Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani bana. Tupo na tukio la Juma, Salama, Mama Hadija pamoja na huyu mama bana, tukifahamu kuwa Juma ni mume wa Salama, Salama ni mtoto wa huyu mama, lakini bado kuna chokochoko zinaendelea kati ya Mama Hadija na huyo Juma. Lakini ni mtu na mama mkwe wake. Sasa hatuelewi hizi chokochoko ni za nini, tukasema hapana bana, sisi ni watu wa matukio, lazima tulifuatilie hili tukio kinaga ubaga. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Naona upo nyumbani kinyonge, shida nini mama yetu?
Mimi sinaga unyonge usichokijua. Mimi nina moto, muda wote nina hoti.
Umekuwa mpole sana. Lakini leo upo baridi sana.
Ulinikuta nimekaa mwenyewe hivyo nikaongea hivyo, si nitaonekana nimeanza kuokota makopo, uchizi unaanza.
Vipi mama Salama, kilichotuleta hapa kwako bana ni kitu kimoja tu, issue ya mahusiano ya mwanao Salama. Mwanao Salama anaendeleaje kwanza?
Salama mzima.
Mzima kabisa.
Wa afya buheri.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Hata leo nilikuwa naye. Yaani Salama usichokijua anashinda kwangu. Kulala ndo analala kwa mumewe.
Kwamba hata leo Salama alikuwa hapa nyumbani? Kwa nini siku hizi anatukwepa? Siku hizi sio sana kama ilivyo kawaida yake.
Salama anakwepa, kuna sehemu tu kaenda mara moja.
Okay, lakini mama Salama ameshakwambia mwanao tatizo lolote linalomsibu juu ya mahusiano yake, au kwa sababu kuna habari za nje tunasikia tukasema hapana, lazima tuende kwa mama mtu.
Yaani Salama kuniambiaga mambo yake ya indipu sana. Sio sana kiukweli. Kuniambia mambo yake ya ndani, kwa sababu ananijua mama yake nina moto. Ananijua mama yake nilivyo. Kwa hiyo nakuwa Salama, kuna saa vitu vyake vingi vile vya indipo ananificha. Yeye ananipaga tu zile rasha rasha, mama hivi na hivi. Mama labda mimi nimegombana na Juma. Mama sijui nimefanyaje na Juma. Lakini kunihadisia ndani ile sijui mama sijui Juma ana 1 2 3. Anaogopa kwa sababu ananijua mimi ni mtaalamu wa kununua ugomvi, hasa wa mwanangu. Ila mimi mwenyewe binafsi katika upelelezi wangu zipo nilizozipata za chini ya kapeti. Na mimi nataka nizifanyie kazi. Unajua Juma katika historia ya maisha yake na huu kujifanya anajua sana kuoa, hajawahi kupigwa na mkwe. Mimi napenda sana kuongea ukweli. Juma hajawahi kupigwa. Ila nataka nimuonyeshe action hii ya kwamba kuna wakwe wengine ni vichaa, usipende kushobokea wake za wake ambao wakwe zao ni vichaa.
Moja.
Yaani yule kayakanyaga asichokijua safari hii. Nimesikia katoka hapa kaenda Mwanalumango kumfuata mama Hadija. Ndio bado naendelea kufanya upelelezi wangu. Kule Mwanalumango huwezi amini kwamba nina mtu wangu naye ananisomea data. Kwa hiyo habari za Mwanalumango zote ninazo. Hadi kwamba nyinyi leo mlikuwa Mwanalumango, mimi nimepigiwa simu saa 11 asubuhi kwamba nyinyi mnaenda Mwanalumango leo. Si unanielewa?
Kweli.
Kwa hiyo yani umbea wangu jamani una confidence, alafu unajielewa, alafu nafanya kazi na umbea wangu nafanya kazi na watu wenye kujielewa, wenye akili zao timamu. Kwa hiyo nimepewa habari Juma kaenda Mwanalumango. Sasa yule Juma mimi namweka kwenye target, atayakanyaga. Jamani, hiyo siku nataka muwepo, nataka nimfumue yule. Hey. Mbona atakaa tena asubutu tena kuoa, atakaa bachela kuna kuelekea.
Yaani umpige mkwe wako, mume wa mtoto wako.
Kwa sababu anazingua. Anamfuata mama Hadija Mwanalumango kivipi yani? Ina maana sasa mimi nilivyosikia kwamba yeye sasa hivi na mama Hadija tena wana date. Ndio maana kumbe mama Hadija na mwanae bifu linanoga. Sisi hatujui, tunaona tu oh, mambo ya uchawi, si mambo ya kuchomeana mizigo, si mambo ya kuchomeana nini. Ile bifu lao inaonekana ni la mahusiano ya kati ya Juma na mama mtu. Unajua yule mama alivyokuwa mbaya. Yaani mchawi yule mimi ananikosha, mchawi ana usudu ngono huyo. Hey, sijawahi kuona duniani tangia nizaliwe, ndio mchawi wa kwanza.
Sasa utampiga vipi labda mkwe wako?
Nitakuonyesha hiyo siku mtu anapigwaje.
Yule ni mtoto wa kiume, yule ni mtu mzima.
Yaani mimi hiyo I don't care. Yaani hiyo apasuke yeye nipasuke mimi.
Akikugeuzia kibao.
Hiyo ndo katika kwenye kupigana kwa kweli sijaligi hilo. Yaani yeye najitoa muhanga ili mmoja wapo apasuke. Ukishika ngeu la mwenzio hivi, unajua kabisa yeye mimi na Juma pale respect hatushobokeani tena.
Angalia sasa.
Ni kama hii kesi ile kwa mahakamani, mtu kashangatwa yule, maana harudi tena kumgusa yule, kashamuonyesha kwamba yeye mzee wa kung'ata yule, huyu zombi, yule sio zombi, mmoja zombi.
Sasa ikitokea bahati mbaya amekupiga, Salama atakuchukuliaje?
Sasa hiyo huo upande nahisi labda mawe kwa hamna.
Watu watakuchukuliaje?
Bwana mimi sipigwagi kizembe. Nikiwa nimekushindwa kwa ngumi bwana mimi nakuharibu tu na mawe, potelea mbali.
Yule ni mtoto wa kiume lakini.
Yaani ndo nachokwambia hicho, I don't care. Tunaelewa maana yake. I don't care. Yaani hiyo Juma, oya. Bwana
Lakini Mama Salama tunafahamu kuwa mara ya kwanza Juma alikuwa ni mume wa Salama, si ndivyo?
ndio.
Kwa nini mara ya kwanza haukuwaka kama saizi unavyokuwa mkali kiasi kile?
Nakuwa mkali kwa sababu hapa katikati Salama kashanizalilisha sana. Nishaingilia sana ya mahusiano ya kutenganishwa kati ya nani Juma nani huyo Hadija, kumwepuka kabisa Juma. Nimeshaingilia sana. Hadija kashakuja kutufanyia vitimbi ndani kwetu sana. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo ili timbwili mimi nililiingilia na bado nitaendelea kuliingilia. Kwa hiyo Juma, kwa hili ulilofanya sijalifurahia hata kidogo. Japo mkeo ananificha. Sasa mimi nimezipata. Kwa hiyo mimi nataka nidili na wewe mwanangu, namweka pending. Alafu yeye utakuja kumhadisia.
Lakini kwa nini usidili na Mama Hadija na unafahamu kuwa Mama Hadija ndiye chanzo cha haya yote?
Asa wewe ukitegemea mimi nikimbananisha Juma, mimi mama Hadija namwacha salama.
Kwa nini usianze na Mama Hadija?
Mama Hadija mzako mimi usichokijua, mimi Hadija mzako ananikimbia, kai karibu na mimi ovyo ovyo.
Yule ndo upige. Na yule anajua unamudu.
Yaani yule mimi namudu, labda aniloge, na bado kwenye kuniloga pia hata akiniloga mimi mwenzako kuwapa faida waganga kwangu kitu cha kawaida sana hicho.
Sasa vipi kama haya mambo yakitokea kwamba Hadija kweli, Mama Hadija kweli anatoka na Juma kwa mara nyingine tena, utamshauri nini mwanao Salama? Ukiachana na habari ya ugomvi, ukiachana na habari za fujo za hapa na pale, utamshauri nini mwanao kuweza kujiepusha na haya yanayomsibu?
Ila nipo hivi mwaya mwenzio, hata awe mwanangu awe shogangu awe nani, kwenye mapenzi sinaga comment. Sababu naweza nikajikuta mimi nashoboka, alafu baadaye mwanangu akaenda akajibebisha kule, maisha akaendelea, nikaonekana mimi mnafiki. Hivyo vitu ndo sivifanyagi.
Labda nikuulize swali, wewe unaamini kuwa Juma na Salama wanapendana?
Naamini hivyo.
Unaamini? Na umeshuhudia kabisa kwamba kuna action zote zinazoendelea kuonesha kuwa hawa watu wanapendana, au ni mambo tu ambayo Juma akija anakwambia ni salamu za hapa na pale na kujali kusikokuwa na maana? Unaamini kuwa wanapendana?
Sasa mimi silali nao, nitajuaje hao wanapendana? Kwa hiyo wale mapenzi yao wanajuana wenyewe, na mpaka mwanangu kuja kusema mimi nimepata mchumba, na mpaka wanafunga ile ndoa yao ya kinyamsisi. Kweli walikuwa wanapendana, mpaka mtu kaamua kufumaji, kaamua kuyavulia nguo na yaoga. Sina maana kamaanisha kuoga.
Lakini kama wangekuwa wanapendana, ni kwa nini Juma hatulii? Na tunaamini kuwa
Usichokijua Juma yule, sema kwa sababu tu mimi sijamkubali pia kihivyo. Ningemkubali yule mimi ningeenda kumfunga dawa. Juma wanaliloga lile. Unajua lile bado lina akili za msukule msukule. Hata ukiliona lilivyokaa wewe ulioni kaa zombi. Yaani limekaa kama msukule. Unajua kuna saa hata likija pale kwangu naliangaliaga tu linavyoongea ongea upumbavu wake na alivyo mweusi kaka kapigwa nani kapigwa na radi basi eka kaka zala kwenye gari la kiwi. Unajua kuna saa ananichefua namuangalia naona huyu akili za msukule bado anazo. Yule mweupe mama yake amekaa tu.